Tuko na Vadenga kwa mara nyingine tena. Mashabiki wa Harmonize wanasema mmepoa sasa hivi, mmepoa, mumpe sapoti ya kutosha. Kaachia ngoma lakini bado mnashindwa kumsapoti.
Kwanza mimi naitwa Vadenga TZ, mwenyekiti wa tawi la Mbagala rangi tatu la Konde Gang. Sio meneja, mimi ni mwenyekiti. Sawa? Tofautisheni mwenyekiti na meneja. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Mbagala. Alafu kitu kingine, sisi sio kama tumepoa. Sisi ndo Konde Gang yetu. Umeona? Yaani ile kindakindaki Konde Gang sisi ndo wenyewe. Sasa hivi kuna mchakato huu wa Simba na Yanga ujue. Unalijua hilo? Kwa hata kama kuna mziki gani umetolewa, sasa hivi hata hitting itakuwa sio kubwa kama kuliko. Umeona? Tulijaribu kuongea na meneja wa Harmonize, meneja Dingano, kwamba dogo asiachie ngoma sasa hivi. Ushaona? Kutokana sasa hivi kama atakuwa anaachia ngoma, watu wapo wamejaribu kukaa sana katika mpira. Umeona bwana? Na ndio maana unaona kama sisi sasa hivi hatuleti ushirikiano kama hivi. Sio kama hatuleti ushirikiano. Mimi nitaleta ushirikiano peke yangu kwa sababu mimi na group. Umeona? Ile group natakiwa nilipe vibe kama lote. Oya jamaa kashatoa ngoma. Umeona? Kwa kama group sasa hivi limedili na mpira, mimi siwezi kushawishi kwamba jamani acheni ya mpira kwa sababu kila mtu anapenda anachokipenda. Umeona bwana? Kwa ndivyo ilivyo ndugu mwandishi.
Kwa hiyo meneja ndo kafeli kuitoa hii nyimbo, hajatoa kwa wakati sahihi.
Meneja Dingano ndo kafeli kumwambia dogo aitoe nyimbo na kati na wakati muda ulikuwa bado. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho kitu kwa kweli sio cha kutulaumu sisi. Wa kumlaumu ni meneja Dingano kwa sababu meneja Dingano ndo aliyesababisha haya yote. Lakini then ingekopo kimfano angetusikiliza sisi kamati na wenyekiti. Umeona bwana? Sidhani kama nyimbo ingekuwa imekuwa vile ilivyo.
Kaisifia Zanzibar, kaona upepo wa Zuchu unatembea kweli kweli. Sasa hivi Zuchu ameishika kweli kweli nchi hii, ameweka down kwa asilimia kubwa. Hii iko vipi? Ndio maana mmeamua kupitia upepo wake, ndio maana mmeitoa nyimbo ya Zanzibar mapema hiyo.
Hapana. Mimi kwa kusema Zuchu eti kaishika nchi uongo. Sasa hivi kinachoshika nchi, mimi ni shabiki kwanza wa Simba kindakindaki ujue.
Ina Harmonize Yanga
Kinachoshika nchi ni Yanga. Yanga ni Yanga. Umeona bwana? Hakuna mziki wowote ambao unaishika nchi sasa hivi. Hakuna skendo yoyote inaishika nchi sasa hivi. Umeona? Na ndio maana sisi tukamwambia meneja Dingano, hebu tizama dogo asije akatoa ngoma kwa sasa hivi. Umeona bwana? Anavotoa ngoma kwa sasa hivi usitafute lawama na watu. Umeona bwana? Asubirie kwanza mpaka huu mchakato upite. Umeona? Lakini sasa ka meneja Dingano kutokana na Takambumba, unajua yule yupo kimaslahi zaidi. Umeona? Akaambia dogo toa ngoma. Umeona bwana? Tutajua sisi tunafanya nini. Mimi niliitwa nikapewa tu bahasha yangu, basi sina la kuongea. Nikatembeza kama kawaida yangu, nikatembeza linki kwa watu wangu, lakini imekataa. Umeona? Lakini sio kama eti kana kwamba Zuchu kashika sasa hivi nchi, Zuchu ndio Tanzania sasa hivi yuko mwamba. Zuchu ni boya tu kama maboya wengine. Zuchu ni boya kama wale pale Masaku. Zuchu ni boya kama yule wale pale Kimboka. Zuchu ni boya kama wanaekaa kule nini Owio. Umeona bwana? Zuchu sisi kwetu sisi Konde Gang tunamuona kama wale wanaekaa Owio, wanaekaa Masaku pale Mbagala, wanaekaa pale nini pale Santa Migo Pandaminioni. Kiingereza hicho Santa Migo Pandaminioni. Umeona bwana? Lakini sio kama kashika nchi bwana. Zile tunzo alizochukua kipo alichotoa mwenyewe. Kila siku nasema kipo alichotoa mwenyewe. Lakini kwa Harmonize ile ngoma tulimshauri vizuri tu meneja Dingano atulize mapepe. Umeona? Jambo zuri wa Makonde kwanza sisi hatukurupukagi. Jambo zuri alihitaji haraka. Meneja Dingano mwenyewe akataka ngoma itoke kwa wakati huu. Umeona?
ni yake amshushe Zuchu, lakini wapi, katoa hadi video imegoma. One day viewers 200.
Sawa, lakini sasa mimi kama mimi sio kulaumiwa, mimi mwenyekiti wa Konde Gang shina la Mbagala. Wa kulaumiwa ni huyo meneja Dingano ambaye ndo alikuwa na mapepe ya kutaka kutoa ngoma hiyo. Sasa hivi ndugu yangu, hata nyimbo ya aina yoyote ikitaka kutoka inazima kwa sababu wananchi wapo kwa ajili ya mpira. Umeona bwana? Aidha ile sakata kwanza la mpira ili likiisha, na imani kabisa mambo yatakuwa bien.
Kwa management yenu nyinyi hamjakubaliana nayo, hamuikubali management ya iliyokuwepo sasa hivi kwa Harmonize.
Meneja Dingano sio kama hatujamkubali. Meneja Dingano ndo ananifanya kila siku mimi naonekana. Meneja Dingano ndo ananifanya mimi kila kitu nakuwa tele bien. Lakini anakuwa anaenda ndivyo sivyo. Anakuwa kama yule meneja wa Simba aliyekuwa sasa hivi. Yaani hawasikilizi washauri wake bali anakurupuka tu kwa kila kitu. Umeona bwana? Yaani angekuwa ametusikiza sisi washauri wake, basi mambo angeenda tele bien. Lakini sasa hata yule meneja wa Simba sasa hivi, rais wa Simba sasa hivi asikilizi, na hela yeye kazi yake anatizama tu tumbo lake, hawaangalii wenzake wanaishi vipi au usajili unaenda vipi, basi tunaangukia za pua. Na meneja Dingano ile imemwangukia yeye za pua, sio sisi Konde Gang. Nakataa. Ile ni meneja Dingano ndio imemwangukia pua, kwa sababu huwezi kumwambia msanii atoe ngoma na kati kuna kitu ambacho kiko hot sasa hivi au kiko trending sasa hivi, itakuwa ndivyo sivyo. Kuna mtu gani asipenda mpira sasa hivi? Katika 100% au katika 1,000,000, 100% ndo apendi mpira, ile asilimia elfu nani 900 wote wanapenda mpira. Kwa meneja Dingano hili ndo lililomkuta mwenyewe.
Mashabiki wengi wanazungumzia kwamba Harmonize ameingia sasa hivi katika sakata zima la mapenzi, na akishakuwa ndani ya mapenzi kazi zake zinakuwa za chini sana, anatoa tu kazi ambazo hazina msingi wala hazina target. Ndio maana hii kazi imekuwa ni ya tofauti, hawajaielewa mashabiki zake. Wewe kama mwenyekiti, hebu tuweke wazi katika hili hapa swala.
Kuna maisha ambayo kila binadamu anatakiwa awe nayo. Huwezi ukamzuia. Yaani hata kama ufanye nini huwezi ukamzuia. Hayo maisha ambayo yeye yapo. Umeona bwana? Hayo maisha ambayo yeye kajipangia. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa eti miaka 500, miaka sio miaka, miezi miwili tu bila kupata ile mambo. Umeona? Kila mwanaume anahitaji mahaba. Mahaba ni huba ambayo lipo Mungu kaliweka katika tafsida yake mwenyewe anajua. So uwezi binadamu mwenzako, yani uwezi binadamu alilolipanga Mungu, basi binadamu ukaenda ukalipangua. Wewe utakuwa ni mental fresh. Umeona bwana? Kwa hiyo uwezi ukalifanya jua ligeuke eti liwe mchanga, mchanga uwe jua, hilo swala litakuwa gumu. Umeona? Kwa Harmonize swala la mapenzi kama mwanaume ambaye alitimia, afu ukizingatia wa Makonde sisi tunazingatia mahabati na mahuba, hilo sawa.
Atafilisika maana kila siku ruti za Rwanda.
Hilo mimi nakataa. Hilo nakataa. Kwanza mwanamke aliyempata huko Rwanda ujue kabisa yuko vizuri. Umeona bwana? Siku zote mimi nasema hivi, unapokuwa na mwanamke ambaye mwenye uwezo, basi muonyeshe vile vitu vyenye uwezo kwelikweli. Makonde kama Makonde sisi tunafundishwa na mahaba yetu. Sisi tuna mahaba bwana. Makonde hata kama akiwa na miaka miwili lazima awe na mahaba. Umeona bwana? Kwa hiyo yule mwanamke au yule Harmonize hawezi kufilisika kwa ajili ya mwanamke. Umeona bwana? Hawezi na hatoweza. Umeona bwana? Wewe unajua kuna sentimita, kuna shilingi ngapi pale Konde Gang hadi sasa hivi?
Hapana, tuambie.
Hiyo ni siri yetu. Umeona? Hiyo ni siri yetu ambayo hiyo ipo ndani ya vifua vyetu. Tunasubiri siku tutawaambia. Na ndio maana sisi hatutaki meneja na kuibia siri.
Wewe umemkubali shemeji yako?
Mimi shemeji yangu namkubali na nitamkubali miaka nenda miaka rudi kwa sababu ni shemeji. Umeona? Ila meneja Dingano alichotumia kumwambia dogo atoe nani nyimbo kwa muda huu, atoe kazi sasa hivi, kakosea meneja. Umeona bwana?
Amepewa masharti magumu Harmonize. Ameambiwa mtoto aje Tanzania atamfuata kule kule Rwanda.
Kwa sababu Tanzania kuna Pampalila, kuna timu nani, kuna timu jamaa Saka wa Tandale. Umeona bwana? Kuna timu nani, kuna timu Chui, umeona? Kuna timu Kiba. Yo, umeona bwana? Kwa hivyo vitu vyote lazima vitakuwa vinamtasa kijana wetu Makonde.
Kwa hiyo anawaogopa.
Umeona bwana? Sio kuwaogopa.
Anajiita mwanaume.
Unajua kuna kitu kwamba unamfesi mtu kwamba mimi nakufanyia hiki, alafu kuna kitu kile kwamba ngoja nifanye nimtumie mtu fulani. Kile ndo tunacho ndo ngozi hii ndo inachoogopa. Yaani mtu mweusi wote lazima aogope hicho kitu. Sio mtu mweusi, binadamu wote lazima aogope. Umeona? Yani inakuwa kama panya vile linakumegua afu linakupuliza, na kumegua kuna puliza. Sisi ile swala hapana kwa kweli. Yaani ndivyo inavyokuwa.
Ni mshamba wa mapenzi, wengine wanamwambia ndo maana.
Hakuna mshamba wa mapenzi. Hakuna hamna Makonde wote yani hamna Makonde mwenye ushamba wa mapenzi. Kwanza kitu ambacho ukijui kwamba sisi wa Makonde tunapenda sana ile kitu kushinda kitu kingine chochote.
Lakini yeye ni mshamba zaidi, anapewa masharti kama hayo anakubali.
Hakuna. Unajua hivi, unajua kuna unavomtongoza binti kuna maelewano ambayo mnaweka wenyewe.
Huoni anaenda kufilisika. Konde Gang imeshuka sasa hivi.
Haijashuka kwa sababu ya Yanga. Yanga ndo anatusababisha sisi kama tunashuka. So sisi tu, wanamuziki wote sasa hivi wamepoa. Meneja Dingano tu ndo kaharibu mambo. Yani meneja Dingano tu.
Marioo amekuja kuwazidi kwa Paula bwana.
Marioo nyimbo gani?
Kawapiga chini.
Nyimbo gani?
Kila siku mnatoa nyimbo mnalialia, Rayvanny, Harmonize wote mnalialia.
Nyimbo gani ile? Kwanza kitu ambacho ukijui, sisi Konde Gang kama Konde Gang tulimuombea dua baya sana ile nyimbo ile ambayo ile alitoa Marioo isifike kokote, kwa sababu wewe huwezi yani watu wana sikia, watu wananunua mbegu wanaenda wanapanda. Umeelewa? Kwanza acha kupanda, wanalima, wanapanda. Wakipanda wanakaa, baada ya miaka kadhaa au miezi kadhaa ndo wanakuja wanavuna nyanya, tunda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kalithibitisha binadamu wale. Wewe unachukua nyanya unaenda unamwaga hivi, unategemea nini? Mungu hiyo kazi yako ataipokea?
Marioo analalamika mnamsumbua sana kwenye simu Paula.
Sisi hatumsumbui. Sisi tumempa laana ile nyimbo haitotembea na haitembei kwa sababu kitu kimoja. Huwezi kuchukua nyanya ukamwaga chini. Watu wanahangaika wanakula ugali na dagaa, afu kisha wewe unachukua nyanya unamwaga chini. Yaani Mungu mwenyewe tumempiga dua, Mungu mwenyewe ile ngoma isitembee na haitotembea. Yaani ni ukweli uko hivyo yani. Itabaki vile vile kama ilivyo. Haiendi juu hairudi chini. Unachukua nyanya, Mungu mwenyewe yani sawa na wale waliochukua mkate afu akampangusia ni aje ni aje. Unafikiri inatokea nini rafiki yangu?
Wana Zanzibar wanasema nyimbo ambayo mmeitoa hamjaitendea haki. Zuchu ndo amefanya sahihi zaidi kuliko katika nyimbo yake ile ya Utaniua ameifanyia sahihi zaidi kushinda nyinyi nyimbo yenu ya Zanzibar. Imebeba jina halisi lakini mmeshindwa kuendo mazingira ya husika ya Zanzibar.
Naweza nikasema hivi, kwanza Zuchu kwao ni Zanzibar. Ushaelewa? Alafu sisi kila siku nasema sisi sio wapigaji sana hizi nyimbo zao hizi za kaswida. Umeona? Sisi tunaimba kitu ambacho kipo natural. Ushanielewa? Sasa ile ni kawaida yao, wanaimba Zanzibar, wanapenda kuimba nini? Wanapenda kuimba nini? Wanapenda kuimba kaswida. Umeona? Na sisi kaswida hatuwezi. Sisi watu wa kaswida, sisi ndo Konde Gang. Hey! Sisi Konde Gang. Umeona bana? Konde Gang acha iwe Konde Gang. Sisi tuimbe kaswida. Kwa hiyo yule Zuchu kule anaimba sana kaswida.